Haleluya. Kilichotengenezeka kwenye ufahamu wako juu ya kile kitu ambacho Mungu anasema au juu ya kitu unachokipitia. Sasa inapokuja ile sauti ya Mungu au maelekezo au neno la Mungu, manake kuna mawazo ambayo yameshakaa ndani mwako, yametengeneza mtazamo fulani, yametengeneza mfumo fulani. Sasa linapokuja neno ambalo liko tofauti na kile ambacho umekitengeneza kwenye ufahamu wako, inakuwa ni ngumu kutenda. Na tukasema ili utende lazima ubadili kuwaza kwako. Sema amen. Sema amina kubwa. Na Roho Mtakatifu atusaidie tuelewe. Sema amen. Haleluya. Sema ee Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako, neema yako isinipite. Kamata fahamu zangu, kamata moyo wangu, fungua akili zangu nikapate kuelewa na maandiko. Kila mashambulizi kwenye ufahamu wangu ninapangua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninapangua kila upinzani katika ulimwengu wa roho, ninapangua kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa damu yako inayonena mema na kutufungulia akili zetu katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kuona muujiza unatokea kwako, lazima ukubali kubadili mtazamo wako ili uweze kulifanyia kazi lile neno ambalo Bwana amelileta kwako. Nilikwambia kwa sababu neno limebeba maelekezo. Amen. Namna ya kukutoa pale ulipo, namna ya kukukwamua mahali ambako umekwama, hujui unatoka vipi, hujui unavuka vipi. Kwa hiyo unapolia mbele za Bwana, unapoomboleza mbele za Bwana, anachokifanya analituma neno kwako. Lile neno ndani mwake limebeba maelekezo. Sasa yale maelekezo yanapokuja kwako, yakikutana na ule mtazamo ulionao, ukabaki kwenye ule mtazamo, itakuwa ni ngumu. Lakini ili utoke, lazima ukubali. Haijalishi mtazamo ulionao ndani, mawazo ulionayo ndani, namna unavyofikiri, namna unavyotembea, namna ulivyo, ukubali kubadilika. Pindi unapobadilika, maanake ndio unampa nafasi Mungu kufanya kile anachotaka kufanya. Amen. Kwa sababu nilikwambia Mungu hazoeleki, wala Mungu sio wa jana. Sema amen. Haleluya. Ndio maana utaona hata Musa katika ile safari, kuna mahali aliambiwa piga mwamba, lakini kuna mahali aliambiwa uambie mwamba, akakalili, akapiga mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na ndio maana hata unapokuja nyumbani mwa Bwana usije kama jana. Manake ingia nyumbani mwa Bwana ukitegemea kukutana na Mungu kwa staili nyingine. Watu wengi wanashindwa kupokea wanapokuja nyumbani mwa Bwana na wanarudi jinsi walivyotoka, ni kwa sababu wanakuja na mtazamo wa kwao, wanakuja na mfumo wa kwao. Sasa wanapokuja na ule mfumo, Mungu akija kwa staili nyingine, wanasema hii sisi hatujawahi kuiona Bwana. Halo? Wanasema sisi hii hatuijui. Roho Mtakatifu akusaidie hapa. Hivi vidole viko vingapi? Vinafanana? Huduma ziko ngapi? Zinafanana? Roho Mtakatifu akusaidie. Sema amen. Kwa hiyo ukija nyumbani mwa Bwana usije na ule utaratibu, yaani fahamu zako ziandae kwamba Bwana anaweza akanitokea kwa namna nyingine tena. Kwa hiyo siku hiyo inapokuja, Bwana atakapokuja ndivyo upokee. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Jambo la pili linalozuia watu wasipokee ni hali Walizonazo au mazingira walionayo. Halo? Na bado tunarudi pale pale tu, havina tofauti sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kabla hatujaenda kwenye hiyo point, ni kuongezea mfano wa pili. Sema amen. Kuhusu mtazamo. Hapo ndio pana shida kubwa. Fungua na mimi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 pale. Mwanzo sura ile ya 18. Tutaanzia mstari wa 6 mpaka wa 15. Mwanzo sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 15. Kama msomaji wangu amefika anaweza akatusaidia.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana, nami ni mzee? Kuna neno gani leo la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Bwana akalibariki neno hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni habari ya mwanamke Sara, na nimekwambia ni mfano mwingine kuhusu kwenye mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba mtazamo ulionao unaweza ukawa kizuizi cha wewe kulifanyia kazi neno ambalo Mungu analileta kwako. Na kwa sababu tunasema muujiza upo kwenye kutenda neno la Bwana. Kwa hiyo Mungu anapotamka jambo au anaposema jambo, lile neno analolileta kwako limebeba muujiza, limebeba majibu. Kwa hiyo linapokuja kwako likikuta kuna mtazamo tofauti, manake itakuwa ni ngumu kwako kulipokea lile neno na kuliweka kwenye matendo. Amen. Amen. Na ndio maana jana tulishughulika nikakuonesha mfano mmoja kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 4 na wa 5 pale. Manake mawazo yaliyoko ndani mwako, namna unavyowaza, namna unavyofikiri, sasa vinatengeneza mtazamo fulani ndani mwako. Vinapotengeneza ule mtazamo, neno la Bwana linapokuja linakuta kuna namna ambavyo unawaza. Ukibaki pale unapowaza, manake hauwezi ukachukua hatua ya kufanya kile ambacho Bwana anasema. Na ndio maana nikasema hautakiwi kuzoea wala hautakiwi kuangalia hali ulionayo saa hiyo, hautakiwi kuangalia mazingira ulionayo, manake anapolileta neno haliji kukuangamiza, haliji kukupoteza, isipokuwa linakuja kukutoa mahali ulipo na kukupeleka kwenye uzima. Sema amen. Ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 ule mstari wa 12 kipengele cha mwisho, anasema li jepesi kuyatambua mawazo na nia na makusudi ya nini? Mawazo yaliyo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapokuja linakuwa linajua mtu huyo anawaza nini, na Mungu akishaona umekaa mkao fulani, umekaa namna fulani, Unawaza kinamna fulani ya kwamba jambo hili litakuwa hivi, ya kwamba jambo hili litakuwa hivi. Mungu anakuja kwa namna usiyotegemea. Sasa usipokubali kubadilika, manake hauwezi ukatoka pale ulipo. Sasa Biblia inatuambia wakati malaika wamepita mahali pale, wamepewa chakula wale na Ibrahim, hawakuishia kula tu. Maandiko yanasema wakatamka neno la Bwana wakisema, mwakani majira kama haya huyu mwanamke Sara atapata mtoto, atabeba mimba, naye ataitwa mama, atazaa mtoto mwanamume. Tutamtembelea kwenye majira haya na tutakaporudi tutakuta akiwa na mtoto. Sasa aliposikia lile neno, maandiko yanasema alicheka. Kwa nini alicheka? Mazingira aliyokuwa nayo, hali aliyokuwa nayo, jinsi alivyo, anajua kabisa, ufahamu wake umeshamwambia mwanamke akishakoma katika desturi za kina mama hawezi akapata mtoto. Umri ulikuwa umekwenda, kwa hiyo mtu wa umri ule haruhusi au haiwezekani kwake kupata mtoto. Kwa hiyo wakati malaika wa Bwana wanatamka, akili ikakataa, akawaza moyoni mwake akasema, mtu wa umri wangu tena amekoma katika desturi za kina mama, itakuwaje abebe mimba? Itakuwaje abebe mtoto? Manake kicheko alichocheka ni kile cha dharau, sio cha shangwe. Si mnakijua kina mama? Hebu jaribishia mmoja, jaribishia. Mnaogopa, lakini kule mnacheka. Halo? Kwamba Sara mtapata wanawekaga na ile hello he. Halo? Yaani hakikumaanisha kinafurahisha, isipokuwa cha kushangaza, kana kwamba huyu ambaye anatamka amekosea, huyu ambaye anasema hajaona sawasawa, au kile anachotamka hakiwezi kutokea. Kwa nini? Mfumo umeshakaa ndani, kuna elimu imekaa ndani mwake ya kwamba mwanamke akishakoma katika desturi, akishakuwa na umri uliokwenda, hawezi akabeba mimba. Kwa hiyo ile elimu imekaa ndani mwake. Ndio maana Mungu muda mwingine anapolileta neno anajaribu kukutoa kwenye ule mtazamo uliokuwa nao kwanza. Unapokubali kutoka kwenye ule mtazamo, ndipo unaona Mungu anaanza kufunua vitu vingine, unaona Mungu anaanza kueleza vitu vingine. Hawezi kutokea kama uko pale pale. Halo? Halo? Nilikwambia sio ni siku ya kwanza. Yaani kuna mfumo ambao tulishakalili wa Kristo au watakatifu. Kuna namna ambavyo tunatembea, kuna namna ambavyo tunaishi, kuna namna ambavyo tunaenenda, na kila mahali pana utaratibu wake, pana desturi ya kwake. Lakini Mungu hayupo kama sisi tulivyo. Anachohitaji ndani mwetu, anahitaji kuona tunageuka. Na ndio maana nilikwambia kinachofanya atende muujiza manake ni kubadilisha fahamu za watu, waanze kuona tofauti. Walipokuwa wanaona haiwezekani, waanze kuona inawezekana katika jina la Yesu ali hai. Walipokuwa wanaona inashindikana, waanze kuona inawezekana. Kitendo cha Mungu kumtokea Musa na kukifanya kijiti kiwake na hakiteketei, manake alikuwa anatafuta namna ya kumfanya mtu huyu ageuke. Halo? Ndio maana anasema kile kijiti kiliwaka moto lakini hakikuteketea. Wakati kinawaka moto, Musa akasema nitageuka niyaone maono haya ya kwamba kijiti kinawaka lakini hakiteketei, manake nione muujiza huu. Alipogeuka, Biblia inasema Bwana alipoona amegeuka akamuita Musa. Halo? Manake Musa asingegeuka au asingeona ule muujiza, angeona kinawaka, pengine angeona ni cha kawaida kabisa, angeona ni jambo la kawaida na angebaki namna alivyo. Manake Mungu alipoamua kutoa ule muujiza, anajaribu kumbadilisha huyu mtu ageuke, atoke namna alivyokuwa anakwenda, abadilishe, aangalie ni jambo gani linatokea. Ndio maana anasema usipokubali kubadili mtazamo wako, ni vigumu kuona Mungu akisema na wewe kwa upya, ni vigumu kuona Mungu anakufunulia mambo mapya. Kwa nini? Kwa sababu umejua hapo ulipofahamu umeishia hapo, na Biblia inasema tunafahamu kwa sehemu. Hakuna mtu anajua Biblia yote kwamba najua Biblia Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia inasema unafahamu kwa sehemu, na ndio maana ukienda kuisoma kama jana hauwezi ukapata kitu, lakini ukimkaribisha Roho Mtakatifu, nataka nikwambie ulilolisoma jana hilo hilo, kesho unapata ufunuo mpya katika jina la Yesu aliye hai. Why? Kwa sababu ndani mwako umekubali kubadilika, manake ndani kuna kitu ambacho kimetengenezeka, kimekaa. Jioni ya leo badili mtazamo wako na neema itafunuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Hayo mawazo yaliyotengenezeka ndani mwako yaondoe, mruhusu Bwana aweke wazo jipya katika jina la Yesu. Kile Bwana analeta kwa moyo wako hicho kipokee, hata kama kuna kingine kilishakaa, hicho kiondoe, ruhusu Bwana aweke kipya katika jina la Yesu. Na akishaweka, weka kwenye matendo. Unapoweka kwenye matendo, nataka nikwambie utaanza kuona ulivyokuwa unaviona kwa jirani yako, utaanza kuviona vilivyokuwa vinatokea kwa ndugu yako, vitaanza kutokea na kwako. Utajiuliza, jambo hili limekuwaje? Jambo hili limewezekanaje? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatembea na watu ambao wanabadilika na wanatembea na Bwana kulingana na majira na nyakati walizonazo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatembea kwenye majira. Bwana hatembei kama jana, hatembei kama juzi. Majira yakibadilika na yeye anabadilika katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana unaona anaitwa tofauti tofauti. Kuna mahali anaitwa maji yaliyo hai, kuna mahali anaitwa simba wa kabila la Yuda, kuna mahali anaitwa mti wa uzima. Manake huyo ni mwingine tena katika jina la Yesu aliye hai. Ukimjua kama maji tu, akija kama mti hautamuelewa. Mwambie jirani yako madini. Sema amen. Si ndivyo Biblia inasema? Asa mtu akiona kiu na aje kwangu, mito ya maji iliyo hai itabubujika ndani mwake. Si ndio? Anazungumzia Roho, naye anatambulika kama mimi ndio maji ya uzima, mti wa uzima, simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, jemedari mkuu sana. Yeye ni wa tofauti katika jina la Yesu, na ndio maana huwezi ukamtumia hivyo hivyo unavyomtumia. Unataka kuona unamiliki, unatawala, umkubali kama mfalme katika jina la Yesu aliye hai. Maana yake anayemiliki ni yule ambaye ndani mwake ana uwezo wa kifalme.
Haleluya.
Sema amen. Mwambie jirani yako injili ni tamu. Kwa hiyo lazima ubadilike. Ndio maana unaona Sara anaambiwa kwamba mwakani majira kama haya wewe utapata mtoto. Anacheka kicheko, hili jambo litatokeaje? Mimi ni mzee, mume wangu amezeeka, mambo yangu hayaendi, mimi mwenyewe nimeshakoma katika desturi. Jambo hili litatokeaje? Jambo hili litawezekanaje? Manake kuna kitu kipo ndani mwake, anajua kabisa. Na hata sisi tunafundishwa kwenye biology, kuna muda ukifika mwanamke hawezi akabeba mimba, hasa umri wake unapokuwa umeenda. Lakini kumbuka ya kwamba huyo anayetamka ndiye aliyemuumba mwanadamu katika jina la Yesu aliye hai. Wacha nikupe jambo hapo. Ikiwa mwanadamu aliumbwa na Bwana, manake spare za mwanadamu zipo kwa Bwana. Huwezi ukatafuta spare ya pikipiki kwenye duka la magari, unaenda kuulizia spare ya pikipiki kwenye duka ambalo linauza spare za magari. Waliotengeneza Sun LG wametengeneza na spare ya Sun LG. Waliotengeneza V8 wametengeneza na spare za V8. Aliyemtengeneza mwanadamu ametengeneza na spare za mwanadamu katika jina la Yesu aliye hai. Manake ana uwezo wa kuondoa akaweka spare mpya katika jina la Yesu aliye hai. Anaona hizi zimeisha muda wake, zime expire, zinatolewa, inawekwa mpya katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ndio maana lazima ubadilike. Alipocheka akasema hili halitawezekana. Anacheka.
Kwa sababu Biblia inasema aliwaza wapi? Moyoni. Na alijua hawa hawatambui. Ndio maana kuna injili inaweza ikaja ukazani mhubiri amesimuliwa mambo ya nyumbani kwako. Hapana, huyo ni Roho wa Bwana, anachunguza mawazo na nia na makusudi yaliyoko ndani, ili avigawanye gawanye, aviyeyusha, vitenge na mafuta. Hiyo ndio injili ya Bwana. Sema amen. Walijua ndani mwao, wakamwambia mbona amecheka? Sara akasema sijacheka. Wakamwambia tunajua umecheka, lakini tunachotamka ndivyo kitakavyokuwa katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna wa kutengua, hakuna wa kubadilisha. Na ndio maana nakwambia Bwana akinena, unachotakiwa kwako, badilisha mtazamo wa kwako. Ikiwa ulikuwa unaona kushindwa, ikiwa ulikuwa unaona huwezi kupata mtoto, Bwana amesema utapata mtoto. Anza kuona unalea katika jina la Yesu aliye hai. Anza kuona unanyonyesha. Haijalishi daktari amesema nini, huyo ni daktari kasema kwa elimu ya kwake na uzoefu wa kwake, lakini yupo aliyemuumba huyo mwanadamu katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana madaktari wanatibu, Jehova anaponya katika jina la Yesu aliye hai. Ayayayaya, vya kwao vinaweza kugoma, lakini Bwana hawezi akagoma katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Why? Kwa sababu Biblia inamtambulisha kwenye Yeremia, yeye ni mfinyanzi, ana uwezo wa kubomoa na kufinyanga tena katika jina la Yesu aliye hai. Manake ana uwezo wa kumfinyanga mwanadamu na akamuumba kwa upya tena, na akamwekea muonekano mpya tena, akamtengeneza kwa namna nyingine tena. Ndio maana lazima ukubali. Akishasema, toa ule mtazamo ulionao, yale mawazo yaliyojengeka ndani mwako kwamba hili haliwezekani, hili hata angetokea nani. Nachukia sana mhubiri anayesema jisaidie na Mungu atakusaidia. Sasa na Wakristo wakishaambiwa hivyo, anaenda kutafuta kailizi. Jisaidie. Alafu akija hapa na anaimba kweli, wa milele wa milele. Anamwambukiza na mwenzake, anamwambia waga hayaendi hivi hivi bwana. Lazima uwe na kazi yake, ushinde katika jina la Yesu. Saa itafika watakumiga kwenye kona. Halo. Kwani Mungu siku zote anafanya zaidi ya ufahamu. Ndio maana ukijifanya unajua sana, Mungu anakuja mahali ambako kutegemea, ili useme kwa kweli Mungu ni Mungu tu. Come on, hujanielewa ninachokisema. Kuna mahali utafika utafeli tu, ili useme kwa kweli Mungu anabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Ni kweli amekupa akili, ni kweli amekupa ufahamu, lakini kaa ukijua kuna saa akili inakwama. Na Biblia inasema mahali ufahamu wa mwanadamu unaishia ndipo hekima ya Mungu inatokea katika jina la Yesu. Mahali mwanadamu anafika anakwama, hapo ndipo uwezo wa Bwana unadhihirika, mamlaka ya Bwana inadhihirika, ukuu wa Bwana unadhihirika katika jina la Yesu. Wewe mama unayenisikia, wewe mama unayenitazama, unataka kumuona Bwana, badili mtazamo wako kwanza. Huwa mawazo yaliyojengeka ndani mwako ambayo yako kinyume na neno la Bwana, ukishayaua ndani mwako, ingia kutenda kile Bwana anasema na wewe saa hiyo. Unapoingia kwenye matendo, neema ya Bwana inakuja juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana inafunuliwa juu ya maisha yako. Biblia inaniambia pamoja na kwamba Sara alikuwa na mawazo ya kwake, alikuwa na mtazamo aliokuwa nao ndani mwake, oh, hicho hakikuzuia Bwana kutenda kile alichokisema, hakikuzuia Bwana kufanya kile alichokusudia kutenda. Majira yalipowadia, maandiko yananiambia huyu aliyekoma katika desturi, huyu ambaye alikuwa amekwama, hakuwa na ndoto tena za kupata watoto, na ndio maana alimwambia Ibrahim aende kwa vijakazi, alijua hawezi pata mtoto tena, lakini majira ya Bwana yalipowadia, Biblia inasema alibeba mtoto. Hakukaa miezi mitatu, alikaa miezi 9, kama kawaida ya binti wa miaka 20 ambaye bado yuko sawa sawa. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanamke Sara, pamoja na kwamba pengine nyonga zilikuwa zimefeli.
Watatu, wanne, watano, dalili zote Sara anazo. Ilipofika mwezi wa 9 imeisha, mtoto Isaka akazaliwa sawasawa na neno la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hilo neno ambalo Bwana ametamka juu yako litatimia katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi hali ulionayo, haijalishi mazingira ulionayo, wewe tenda kile Bwana anasema, utamwona Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Unajua, kwa mfano mimi ilinipa wakati mgumu kuokoka, kwa sababu nilikuwa najua ukiokoka ndio unachoka, alafu upendezi. Halo? Kwa nini waliotutangulia ndivyo walivyokuwa, walikochukua vyote niachie Yesu. Kwa hiyo shetani akasema haina shida, pesa nitabeba, nguo nitabeba, utapiga vilaka vya kutosha na Yesu na. Alafu anajifariji, heri maskini wa roho. Kumbuka hajasema wa mwili, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Ni vigumu sana kwa tajiri kuulisi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakawa wanasema, kwa hiyo ufahamu wangu ulikuwa umekaa hivyo. Kwa unajua waliopo ndani ya Kristo wote wamechoka. Na ndio maana na uchukia umaskini mpaka kesho. Halo? Mungu akasema, Lichi, huo ndio mtazamo wako, haina shida. Nikaalikwa siku moja kwenye huduma moja. Nimeenda pale, nikakuta yule mtumishi anayehubiri pale yuko smart, kang'aa. Halo, sema kang'aa. Nikasema kumbe wanang'aaga bwana. Kwa hiyo Mungu anaanza kushughulikia nini? Fahamu. Atoe kile kilichojengeka ndani mwako. Akishakiondoa na wewe ukakubali, ndio muujiza unatokea. Kwa kuna vitu vingi havitokei ni kwa sababu kuna kitu ambacho umekiseti ndani mwako, umekiweka ndani mwako. Hicho kitu ulichoweka, hicho ndicho kinakuzuia. Lazima ukiondoe, ukubali kile ambacho Bwana analeta. Amen. Nikamwona amependeza, nikasema kumbe inawezekana. Jumapili nikaenda kwenye ibada. Nilipofika nikakutana na kijana mmoja amevaa, kuna sendo zilitokea miaka ile zilikuwa zinaitwa kamongo, sijui kama mnazikumbuka wale wa miaka ile. Nilipoona amekula zile kamongo, amekula na kasuruali kake pale, ameng'aa, anaimba, anamwabudu Bwana, upako unashuka. Mimi naangalia nikasema kumbe inawezekana kupendeza na kuokoka. Kwa nini? Bwana anashughulikia ufahamu. Halo? Sasa wewe umeng'ang'aniaga tu, Mungu ni wa hivi hivi. Utajengwa na utabaki hapa hapo, na huyo Mungu unayemjua hivyo hivyo atakuja kwako hivyo hivyo. Watakaokubali kubadilika watamuona kwenye kiwango kingine tena katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ndio maana unatakiwa utamani kuona nyuma ya pazia kuna nini. Usiishie kumuona tu huyu Goliati hapa, nyuma ya Goliati. Halo? Imepita hiyo Jumapili wakatangaza maombi ya siku 21, nikahudhuria. Nimehudhuria pale siku ya kwanza, ya pili, likaja jamaa moja limepanda hewani. Alafu Waswahili wanasema nili HB, sema HB. Limekula t-shirt moja ya form 6. Limeng'aa. Halo? Imeanza pale ibada likaanza kupiga sifa. Linaruka, linarusha mateke, zile staili za zamani, achana na viduku vya siku hizi. Linapiga pau, unarusha. Sasa linarusha na liko smart. Mimi naangalia tunasema kama na huyu mimi ni nani sasa? Kwa nini? Ufahamu ulipokuwa umekaa ni kwamba ukiingia huku utakuwa lafu. Halo? Utakuwa duni, utashona vilaka vya kutosha, hutapendeza. Imefika kwenye maombi, lile jamaa limejaa roho, likaanza kunena kwa lugha pale, limekaa chini linanena. Mimi naangalia nasema sasa kama hili liko hivi linapiga, mimi ni nani? Nikasema kumbe inawezekana katika jina la Yesu. Hapo hapo nikamkamata Jehova, na ndio maana pin namba kwa nilimwambia Bwana, Yumba yumba katika jina la Yesu aliye hai. Nahitaji kuona neema ya kwako, sema amen. Sasa mwenye mtazamo wa zamani ukihubiri injili ya mafanikio anakwambia wanahubiri mafanikio tu. Kwani injili ya Yesu ilikuwaje? Amsomaji Biblia anatambulisha wito kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Habari njema kwa maskini ni ipi? Wewe unajua unahitaji hela sasa hivi. Habari njema kwako ili iwe njema kwako ni ipi? Sikuhusu shekeli. Acheni ushamba bwana. Ili andiko Paulo alishamaliza akasema neno linaua. Andiko anasema andiko linaua, lakini Roho anauisha. Kwa namna utakavyolibeba utatembea na wao walitembea, chukua vyote niachie Yesu. Na kweli shetani alibeba na Yesu anaye na miujiza inatokea, lakini msosi hakuna. Ndio maana Petro alisema, mzee, siendi hivi hivi, sikufati hivi hivi, siji hivi hivi, nachotaka nijue nimekufata wewe nitapata nini? Yesu akamwambia, unataka kujua? La kwanza, mahali nitakapokuwa utakuwepo katika jina la Yesu aliye hai. La pili, utazidishiwa mara 100 katika shamba. Shamba linaleta nini? Halo, ukiwa na gunia 200 ndani, wewe ni maskini? Alafu unasema heri maskini wa roho, mnahubiri mafanikio. Yesu alianza na hayo. Alafu ndo anasema sasa ili aje lazima ukae vizuri na Bwana. Sema amen. Hiyo ndio habari njema, sema amina kubwa. Kwa hiyo Bwana alikuwa anashughulika na ufahamu wa kwangu, namna alivyouondoa. Ndio maana mpaka leo niko natema madini katika jina la Yesu. Maana nimejua Mungu ni wa tofauti na namna nilivyokuwa namchukulia. Unataka kumuona Bwana, lazima ubadilike kuwaza kwako, kufikiri kwako. Bwana akileta neno ndani mwako, hilo libebe, weka kwenye matendo, utaona miujiza inatokea katika jina la Yesu. Utaona vitu vinatokea kwenye maisha yako, utaona unainuliwa kutoka mahali ulipo, utaona unapandishwa kutoka mahali ulipo. Yale uliyokuwa unaona hayawezekani, utaanza kuona inawezekana katika jina la Yesu. Yamkini ulitafuta kazi miaka mingi, lakini haukuweza kupata. Ulitafuta watoto hukuweza kupata. Kila biashara unaanza inakufa, kila biashara unaanza inafeli. Wengine wanakuambia lazima uende kwa mganga wa kienyeji. Nataka nikwambie huyo mganga ana uwezo wa kufeli, lakini Jehova hawezi kufeli katika jina la Yesu aliye hai. Na akishatenda kwa maisha yako haurudi nyuma tena katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amenituma kwako, anasema ondoa hicho kilichoko ndani mwako, ondoa huo mtazamo ulio ndani mwako. Ndio maana Musa alipokubali kugeuka, Bwana akamwambia, kwa kuwa umekubali, vua viatu vyako hapa ulipo, maana ni mahali patakatifu. Nini anamwambia? Huo mwenendo uliokuwa unatembea nao kwanza uache hapo, unaingia hapa, kubali mwenendo wa kwangu katika jina la Yesu. Kwani unapovaa viatu unawakilisha safari, unawakilisha kuna mahali unakwenda, unawakilisha kuna sehemu unasogea. Alipoambiwa vua viatu vyako, manake vua vile ulivyo navyo kwanza, ile uliyokuwa nayo kwenye ufahamu wa kwako, ile uliyokuwa umetengeneza kwenye ufahamu wa kwako, hiyo iondoe ili niweke kipya ndani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Ondoa hicho kwanza, neema itaonekana katika jina la Yesu aliye hai. Oh, alipokubali kutoa, Bwana anaanza kuongea naye na kumwelekeza mission anayotakiwa kuifanya. Huwezi ukaenda hivyo hivyo na vya kwako, lazima Bwana avipukutishe kwanza. Kama unabisha, soma kwenye kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza, utaona Mungu anaanza kumwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa, ni wewe utakayewalisisha. Kwa nini aanze kumwambia Musa mtumishi wangu amekufa? Manake ndani ya ufahamu wako usifikiri habari za Musa tena. Tambua ya kwamba jukumu limehamia kwako katika jina la Yesu. Badilisha huo mtazamo uliokuwa nao, tambua ya kwamba hilo liko mikononi mwako. Manake Mungu hawezi kufanya jambo jipya kama una mtazamo ule ule. Hawezi akafanya kitu kipya kama una mtazamo ule Lazima ubadilike kwanza. Neno likija kwako, tambua mahali nilipokaa imetosha katika jina la Yesu. Bwana ameleta neno ili liende sehemu nyingine tena. Ukichukua hatua utaona neema inafunuliwa katika jina la Yesu. Ukichukua hatua utaona madirisha mbinguni yanafunguka, utaona baraka za Bwana zinakuja juu yako. Uliyoyasubiri miaka mingi yatatokea kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Using'ang'anie. Kubali kwa Bwana akutengeneze mwenyewe. Usikalili kalili tu. Vingine sema nataka kuona. Gideoni mwenyewe alipotokewa akasema, mzee umekuja, Sasa yako wapi yale niliyoambiwa na wazee? Na mimi nataka nione. Sema amen. Sema amen. Maana nimesoma kwenye vitabu tukaambiwa uliwatoa baba zetu kwenye nchi ya utumwa, uliwapigania. Inakuwaje leo hawa Wamidiani wana nguvu kwenye maisha yetu? Halo? Umesema mimi ni shujaa, ushujaa wangu uko wapi? Na yale niliyoambiwa yanatendeka ya kwa manake alishasoma, alikuwa anajua ndani mwake kwamba Mungu aliyewatoa alifanya mambo makubwa. Sasa anapokaa anaangalia, mbona Wamidiani wananitesa, mbona Wamidiani wananitaabisha, hili linakuwaje? Huyu Mungu yuko wapi? Kwa hiyo saa ile Mungu amemtokea, anamwambia yako wapi yale? Halo? Ni kweli nimesikia, nataka kuyaona. Alipoyaona akasema sasa nitakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Usikalili kalili. Sema nataka kuona kwa jina la Yesu. Haleluya. Tulia, piga prayer. Mwite Bwana. Pazia lishapasuka. Ita Jehova atakufungua macho, utaona katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ndio maana unakuta unalishwa matango mwitu kwa sababu umekalili. Punga mkono wako namna hii. Wangapi wananipenda tena hapa? Haya, mnipe ya soda. Ananipenda alete ya soda faster. Upendo upo kwenye maneno, upo kwenye vitendo. Amen, amen. Hey, zimekuja. Wangapi wananipenda? Wameogopa, kumbe wanafiki. Ubarikiwe mama. Sema amen. Kwa hiyo badili kuwaza kwako. Ukishabadilisha utamwona Bwana. Usikalili. Kumbe mnanipenda penda jamani. Mungu awabariki sana. Neema ifunuliwe juu yenu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unataka kumuona Bwana, badilisha kuwaza kwako. Sema amen. Usikalili, mwambie Bwana, hapa nilipo nataka nitoke. Using'ang'anie. Bishop, uishi milele. Huyu anaitwa brigadier. Sema amen. Msinionee wivu. Nilikuambia tunakula. Yesu mtamu, aishi hamu katika jina la Yesu. Yeye ni mtamu jana, leo na hata milele, wala hataisha hamu katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana tunasema tumwache Yesu twende kwa nani? Haleluya. Kwa hiyo unataka kumuona Bwana kwenye maisha yako, manake badilisha ule mtazamo uliokuwa nao kwanza. Huo ukishauondoa, haijalishi ulikoma katika desturi, haijalishi mambo yalistaki. Yamkini una utasa katika biashara yako, una utasa katika ndoa yako, una utasa katika kazi ya mikono yako, mahali popote huduma yako imekuwa tasa, haizai chochote, haileti matunda yoyote. Badilisha kuwaza kwako. Ikiwa ulikuwa unatembea na namba 1, nilikwambia mwambie Bwana, nahitaji kuingia namba 2. Hii niliyotembea nayo imetosha. Badilisha katika jina la Yesu aliye hai. Badilisha katika jina la Yesu aliye hai. Badilisha katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana unaona wakati Yesu amekwenda kwa mlima, amefika, ameomba mara ya kwanza, maombi hayajajibiwa. Ameomba mara ya pili, maombi hayajajibiwa. Mara ya tatu akabadilisha maombi, akasema Baba, Si kama nitakavyo, ila mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu. Alipoomba namna hiyo, malaika wa Bwana wakaja wakampa nguvu. Walipompa nguvu, hakurudi kuambia tena hawa, mbona mmelala hapa? Aliwaambia twendeni, maana saa imefika katika jina la Yesu. Usikalili staili moja ya maombi, usikalili staili moja ya kwenda mbele za Bwana. Oh, ziko namna mbalimbali. Kuna saa ya kufunga, funga katika jina la Yesu aliye hai. Kuna saa ya kula, kula katika jina la Yesu aliye hai. Kuna saa ya kuomba pamoja, omba pamoja. Kuna saa ya we mwenyewe kujifungia chumba cha ndani, jifungie chumba cha ndani, ita jina la Bwana. Oh, litie jina la Bwana. Hata kama watakucheka, wakuone wa kiroho sana, waambie haina shida, nilitumia pin namba ya kwanza imegoma, pin namba ya pili imegoma, pin namba ya tatu lazima kieleweke katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Sema amen. Ndio maana ukijifungia nyumbani kwako, nilikwambia piga zile za rohoni. Ukiwa hapa poa tu, lakini ukiwa kule piga hizo katika jina la Yesu. Ndio maana utaona mwanamke Ana alipoingia hekaluni, maandiko yanasema kuhani Eli alipotazama aliona midomo tu inacheza namna hii, midomo inacheza namna hii. Akamwambia Hana, utalewa mpaka lini? Akamwambia kuhani, umeliwa, hujaona sawa sawa, mimi sijalewa, nimeimimina roho. Jesus. Unajua Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Wanaweza wakaona huko ripa takataka shapata ropo popo popo, wanasema hii ni nini? Umehama mwanangu, hauko pale tena. Ukija kuibuka umeibukia mahali pengine katika jina la Yesu aliye hai. Ile mito uliyokuwa unaona inakuzamisha, unaona umeibuka katika jina la Yesu. Waliokuwa wanategemea kuona msiba wako, waliokuwa wanategemea kuona mauti yako, waliokuwa wanategemea kuona anguko lako, waliokuwa wanategemea kuona mwisho wako, badala ya kuona mwisho wanaona umeinuka na wimbo mpya katika jina la Yesu aliye hai. Wanaona umeinuka na neema mpya katika jina la Yesu aliye hai. Wanaona umeinuka na jambo jipya katika jina la Yesu aliye hai. Usikubali kubaki pale ulipo. Tamani ndani mwako uende hatua nyingine. Tamani ndani mwako uende ng'ambo nyingine. Usibaki pale pale. Ndio maana Yesu akasema mtu akiona kiu na aje kwangu, mito ya maji iliyo hai itabubujika ndani mwake. Unaposoma kwenye kitabu cha Ezekieli unaona anazungumza habari ya mito. Anasema mto wa kwanza ulikuwa saizi hii, mto wa pili ulikuwa saizi hii, mto wa tatu ulikuwa hapa, wa nne ulikuwa hapa, wa tano. Sema amen. Sema amen. Na Biblia inaniambia ule wa tano, mahali popote ulipopita, yeyote aliyekuwa karibu alipata afya katika jina la Yesu. Manake ukishazama kwenye vile vilindi, ukiibuka namna hii, mahali popote mito mikubwa inapita, ikikutana na gogo linakwenda, ikikutana na pipa inakwenda, ikikutana na gari linakwenda katika jina la Yesu. Ndio maana unatakiwa ubadili kuwaza kwako, ubadili mtazamo wako, utamani ile mito ifurikayo katika jina la Yesu aliye hai. Ninaona watu wanafurika sai, ninaona watu wanaenda ng'ambo nyingine. Bwana anawapandisha kutoka walipo. Kiu mpya inaingia ndani mwao, mafuriko ya Bwana yanaingia ndani mwao, yale magogo yaliyokuwa yamekaa yanaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Ule mtazamo uliokuwa umekaa, Bwana anauondoa. Zile fikra zilizokuwa zimekaa, Bwana anaziondoa, anaweka jambo jipya ndani mwako, anaumba jambo jipya. Ninaona kuna mtu amezunguka kwa waganga wa kienyeji akitafuta mafanikio miaka mingi, lakini mambo hayaendi. Badilisha mtazamo wako, Bwana akae ndani mwako, anaumba jambo jipya. Bila uweza wa Bwana hauwezi ukatoka pale ulipo. Bila uwezo wa Bwana hauwezi ukavuka. Neema ya Katika jina la Yesu aliye hai. Wako watu mahali hapa, mawazo yamekaa ndani mwao, wazo limekaa ndani mwake, anasema ni afadhali nife kuliko kuishi. Bwana amenituma kwako, anasema hivi, akusamee maovu yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi katika jina la Yesu aliye hai. Hautakufa bali utaishi, usimulie wema wa Bwana katika maisha yako. Bwana akupe hiyo furaha, usione mauti tena, usione msiba tena, uone uzima katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Simama kwa miguu yako pale. Shaka puku sakata. Rima ko shakapata. Rikabosiata.